Tunaipenda.
Hao ni wanafunzi wa shule ya sekondari Nyaruboza iliyopo wilayani Buhigwe hapa mkoani Kigoma, ambapo mbunge wa jimbo la Buhigwe Felix Kavejuru akiwa katika ziara ya kutembelea vituo vya uandikishaji wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mbunge huyo ametembelea shule hiyo na kusikiliza kero zinazowakabili wanafunzi.
Mimi ni mbunge wa jimbo la Buhigwe, ninaitwa Kavejuru Eliadori Felix. Nimekuja hapa shule ya sekondari Nyaruboza ili niweze kusikiliza changamoto zenu kama mbunge, nizipeleke kule bungeni ili serikali ilete majawabu kwa maana ya kuzitatua hizo changamoto. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hilda Philbert, nasoma kidato cha 4 A. Hapa shuleni kwetu tuna changamoto zifuatazo: Moja, uhaba wa maji. Mbili, matundu ya vyoo ni machache. Tatu, walimu tulionao wa kike ni mmoja tu.
Natambua kwamba bado tuna changamoto ya maji. Ninamshukuru sana rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekwenda kutatua kero la maji katika wilaya yetu. Vijiji vyote 44 vina miradi ya nini ya maji ambayo iko kwenye hatua mbalimbali. Ipo miradi ambayo imekwisha kamilika na miradi mingine ambayo imeanza. Katika kijiji cha Ujamaa Nyaruboza tunao mradi ambao serikali imetupa. Mradi huo una thamani ya bilioni 1. Makofi kwa rais. Tayari wataalamu wamekwisha fika hapa kutafuta vyanzo na wapi maji yatachukuliwa. Nitamtuma meneja wa RUWASA wa wilaya aje na wataalamu wa bonde waangalie kama tunaweza tukapata water table kama iko karibu, tuwachimbie na kisima kingine cha maji hapa. Kwenye matundu ya vyoo, mwezi wa tatu tulikuwa na changamoto ya matundu ya vyoo shule ya msingi ya Nyaruboza. Hali ilikuwa mbaya zaidi ukilinganisha na nini na hapa, na kwa sababu tulikuwa hatujawagusa sana, nilitoa kwenye ofisi yangu, tunichangia milioni 4 kwa ajili ya kutatua changamoto ya matundu ya vyoo. Sasa mahitaji ya matundu ya vyoo hapa nimelichukua, lakini wakati huo tunalichakata kwenye mfuko wangu wa jimbo. Niwaahidie nitawaletea milioni 3 hapa. Sport gears, mipira nitawaletea. Mwezi wa 10 nitakapotoka bungeni nitawaletea mipira, lakini nitawaletea na zawadi zingine. Kwa hiyo ninaomba mpende elimu sana. Katika tunu kubwa ambayo mzazi anayeweza kumpa mtoto akamrithisha mtoto na asipokonywe wala asibiwe na mtu yoyote yule. Ukilinganisha na mali zingine, unaweza ukaachiwa ardhi ukaiuza, ukaachiwa nyumba ukaiuza, ukiachiwa hela ukaenda ukazitapanya, lakini elimu itakusaidia.
Mbunge huyo ametembelea miradi miwili ya ujenzi wa zahanati iliyopo kata ya Mubanga, ambapo zahanati hizo zimeanzishwa kwa nguvu za wananchi, huku mradi mmoja wa zahanati ukiwa katika kijiji cha Chagwe kata ya Mubanga na mradi mwingine ukiwa katika kijiji cha Mbanga, ambapo amesema kila zahanati atachangia kiasi cha shilingi milioni 10.
Hapa tuko katika kijiji cha Mbanga. Mwezi wa pili tulikuwa na mkutano wa hadhara. Katika mkutano huo nilihamasisha na kuwaelezea umuhimu wa kijiji kuwa na zahanati yao kuliko kutegemea zahanati ambazo zinamilikiwa na taasisi za kidini. Waliahidi kuwa wameitikia kwa ndio na watanionyesha kwa matendo. Leo tuko kwenye msingi wa zahanati ya kijiji cha Mbanga. Ninawapongeza sana. Nami kama mbunge nitawaunga mkono kwenye ujenzi huu Wa zahanati hii ya kijiji cha Mbanga kwa kuwapa milioni 10.
Aidha, mbunge huyo amesema kuwa atahakikisha miundombinu ya barabara inaimarika ili kuunganisha vijiji vyote vinavyounda wilaya ya Buhigwe.
Na maendeleo ni nini? Ni hatua. Lakini kipande cha kwanza tayari serikali imekwisha maliza kufanya upembuzi yakinifu, iko inatafuta fedha ya kujenga kipande cha kwanza kuanzia Karera, Munzeze, Kirungu mpaka pale Janda hapo Akungona Elami. Na baadaye hatua nyingine itakuwa ni kwenda Buhigwe, makao makuu ya wilaya, na wakati huko mbeleni tena ni kutoka sasa hapo Janda kupandisha hii Chagwe, Mbanga, Nyaruboza, Muhinda, Mwayaya mpaka Mnanira. Ndiyo Buhigwe yetu tunayo itaka.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.